Somo la leo, jinsi ya kujua makanisa yenye imani potofu. Sababu ya kufundisha somo hili ni muhimu ukaziandika na kuzijua. Sababu ya kufundisha somo hili, kulikuwa kuna somo niendelee nalo leo Jumapili, lakini nikasikia fundisha somo hili. Sababu ya kufundisha somo hili, namba moja, nyakati tulizonazo zimeharibiwa, zimetabiriwa. Nyakati tulizonazo zimetabiriwa, kutakuwa na mafundisho mengi ya mashetani na watu wengi watadanganyika. Sababu ya kujifunza somo hili, namba moja, nyakati tulizonazo zimetabiriwa kuwa na mafundisho mengi ya mashetani na watu wengi watadanganyika, na wanaendelea kudanganyika, mataifa na mataifa, makabila na rangi mbalimbali za watu wanadanganyika. Andiko letu la kwanza ni Mathayo 24 mstari wa 11. Mathayo 24 mstari wa 11. Tutasoma na Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza. Tutasoma maandiko yote haya matatu. Na Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza, na Timotheo wa pili 4 mstari wa 3. Na Timotheo wa pili 4 mstari wa 3. Mathayo 24 mstari wa 11. Mathayo 24 mstari wa 11. Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza na Timotheo wa pili 4 mstari wa 3. Sababu ya kujifunza, nyakati tulizonazo zimetabiriwa, kutakuwa na mafundisho mengi ya mashetani na watu wengi watadanganyika. Na hata hivi ninavyofundisha, hata wewe ambaye uko mbali na ibada hii inapofanyika mahali hapa, baada ya kusikia mafundisho haya ni kama taa itawaka, alafu utajua kama uko sehemu sahihi au hauko sehemu sahihi. Naomba tuanze kusoma hayo maandiko. Tuanze na Mathayo ile 24 na ule mstari wa 11. Tutaenda Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza na Timotheo wa pili 4 mstari wa 3. Na tutasoma maandiko mengi leo, lakini lengo hasa natamani dunia ijue kwamba kuna kitu gani kinaendelea na wanapaswa kufanya nini. Tuanze na Mathayo 24 mstari wa 11, alafu tutaenda Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza na Timotheo wa pili 4 mstari wa 3. Karibu.
Na manabii wengi wa uongo watatokea. Ni Mathayo 24:11. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi.
Biblia inasema manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Ndio sababu ya kufundisha somo hili. Twende katika Timotheo 4 mstari wa kwanza. Watakaodanganyika katika kipindi hichi si wachache, ni wengi. Na huenda kuna watu ambao hata wengine wako humu ndani lakini wameshadanganyika japokuwa hawajashikwa. Kwa sababu washirika wa sasa wanakuwa na wachungaji wengi, wanafuatilia mafundisho ya aina mbalimbali. Kimeandikwa katika Biblia, tutaona hapa sababu ya kujifunza hiyo ya kwanza, nyakati tulizonazo zimetabiriwa kutakuwa na mafundisho mengi. Endelea.
Timotheo wa kwanza 4:1. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba
nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani.
nyakati za mwisho wengine, hebu sema nyakati za mwisho wengine. Kila mtu anasema ndo hautalala. Sema nyakati za mwisho wengine watajitenga. Endelea kusoma.
Watajitenga na imani,
Watajitenga na imani. Endelea.
wakisikiliza roho zidanganyazo
Wakisikiliza roho zidanganyazo
na mafundisho ya mashetani.
na mafundisho ya mashetani. Nataka uwe mwalimu wa wengine. Hebu sema sababu ya kujifunza. Namba moja, sema kumetabiriwa kwamba siku za mwisho kutakuwa na mafundisho mengi ya uongo na wengi watadanganyika na watu watajitenga na imani ya kweli.
Wakifuata mafundisho ya mashetani na roho zidanganyazo. Lakini wewe hautadanganywa kwa jina la Yesu. Sema amen. Ongezea Timotheo wa pili 4 mstari wa 3. Kisha maliza lile andiko jingine, unafungua kifungu kingine. Endelea.
4 mstari wa 3 Timotheo wa pili anasema, maana utakuja wakati watakapo yakataa mafundisho yenye uzima,
Utakuja wakati, huu ni wakati ambao watu watakataa mafundisho yenye uzima. Sema watakataa mafundisho yenye uzima. Hata mimi mchungaji wako Mungu amenipa kufundisha mafundisho ya uzima. Na wako watakaokubali na wako watakaoyakataa, wameandikwa. Watayakataa mafundisho ya uzima. Na hapa nitakufundisha kwa bidii mafundisho ya uzima. Endelea.
ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe
Kwa kufuata nia zao wenyewe
watajipatia walimu makundi makundi,
watajipatia walimu makundi makundi,
kwa kuwa wana masikio ya utafiti.
kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Hichi ni kipindi ambacho washirika wengi hawana mwalimu mmoja. Washirika wana walimu wengi, na wengine mpaka unakuta kwamba kuna msiba mmoja umewahi kutokea, mshirika alifariki, akapigiwa mchungaji mmoja rafiki yangu kwamba mshirika wako amefariki. Walikutana kwenye ule msiba wachungaji wanne wanemchunga huyo mtu. Ndugu wanasema mchungaji wake amekuja, tena mchungaji wake amekuja, tena mchungaji wake amekuja. Anasema ilibidi sasa mimi nijifiche, kwa sababu mwingine alikuja amevaa na kanzu kabisa, ili aachie aliyevaa kanzu azike. Watajipatia walimu wengi. Ni hatari sana kama una asali hapa na kufundisha, alafu kuna wakati tena Alhamisi una darasa lako jingine tena Mwakibete huko, kuna mtu kwenye nyumba moja na kuaga mnajifundisha tena maombi ya kuomba huku mmelala chini, saa nyingine mnabinuka sarakasi. Mimi sielewi. Iliwahi kutaka kutokea hapa kipindi fulani, ashukuriwe Mungu wale vijana tukawawahi, lakini walikuwa wanaomba hapa, lakini walikuwa na mwalimu wao mwingine tena, naye anawafundisha maombi. Wanaenda wanaombea kwenye nyumba yake, wanakaa huko, wanalala huko. Ni hatari sana. Ni siku za mwisho, hawatarizika na mchungaji mmoja. Kitoka hapa una walimu wengi kwenye mtandao. Unaenda ukaa kwenye TV, unafungua machaneli mbalimbali, unasikiza mpaka vitu vingine vinakuzidi kwa sababu kuna masikio ya utafiti. Ni siku za mwisho. Sitakukataza kujifunza kwa sababu pia kuna watu wa ukweli wengi ambao wanaweza kukusaidia na kukujenga. Lakini bado utambue baba wa kiroho huwa ni mmoja. Baba wa kiroho huwa si wengi. Walimu wanaweza kuwa wengi, lakini baba wa kiroho anakuwa mmoja. Usiwe na baba wa kiroho 10, unaweza ukapotea. Na ndio maana kuna baadhi ya watumishi pia ambao sijawakaribisha tena kanisani hapa kwa sababu ya baadhi ya tabia ambazo waliwahi kuzionyesha, lakini pia zinatokana na udhaifu wa washirika ambao ni udhaifu wa makanisa mbalimbali ambao naongea mahali hapa, ambao hupenda kujenga urafiki haraka na wageni. Na wakati mgeni nimemkaribisha wiki moja, wewe umjui, mimi ndo namjua. Na wageni wengine wanachukua namba za washirika na wanaanza kuwasiliana mpaka wakati fulani na sadaka zinatumwa mpaka na wanaanza kukopana. Kuna mgeni mmoja niliwahi kumkaribisha hapa, nikasikia kuna mshirika mmoja amejenga urafiki mpaka akamkopesha na hela huyo mtumishi na hajalipwa, nami nikasema komesha, asilipwe kabisa. Yote ili kutaka kuendelea kusema hili baba alisema na wewe unasemaje, natamani hivi, nataka hivi, nataka hivi, kwa sababu wana masikio ya utafiti.
Mwambie jirani yako, linda sikio lako lisiwe na utafiti. Mwambie ni nyakati za hatari. Si kila mtu wa kumsikia na si kila mtu wa kumfuata. Kama umeridhika ukaniona mimi baba yako nafaa kiroho, karidhika ukampokea na huyu mama ukaona anafaa kiroho, usipende wakati fulani kuwa na mambo mengi, unaweza ukapotea. Wakati fulani unakuwa tu mchanga, lakini bado unasikiliza mafundisho mengi kwenye kichwa chako, mpaka baadaye unafika wakati unashindwa kuelewa lipi ndio lipi. Ndio maana sababu ya kufundisha somo hili. Sijui unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa mtu wa Mungu? Mimi mchungaji wako nimeokoka. Nimeokoka. Naenda mbinguni. Na wewe utaenda mbinguni. Lakini namba 2, sababu ya kujifundisha somo hili ili kurudisha waliopotea. Namba 2, ili kurudisha waliopotea. Kuna watu wamepotea, baada ya somo hili watarudi na watajua ukweli. Ni somo zuri sana hili, na nitakufundisha taratibu. Hebu sema, ili kurudisha waliopotea. Wako watu wengi wamepotea kiimani, wamepotezwa. Wamepotezwa kiimani, wako mbali, wanateswa, wanaonewa. Lakini baada ya somo hili watarudi. Lakini namba 3, watumishi wa uongo wengi wameibuka. Ndio sababu ya kufundisha somo hili, kwa sababu watumishi wa Mungu wengi wameibuka. Wengi wameibuka. Na somo hili ninalofundisha, nashukuru Mungu tangia nimefungua kanisa hili mjini, kuna watu wengi wameokoka mahali hapa, na kuna wanavyuo kutoka vyuo mbalimbali walikuwa wanasali hapa, wamemaliza, na wengine wameokokea hapo, wameenda mikoa mbalimbali, wamepata kazi huko, ajira huko. Na wewe ufuatilie somo hili, alafu napotoa tahadhari hizi, na kama umeangukia miongoni mwa watumishi ambao ni mbwa mwitu wanaotafuna kondoo wasio na huruma, ambao wao wenyewe hawaendi mbinguni na huwafanya wengine wasiende mbinguni, baada ya somo hili nitakupa maelekezo ya kufanya. Lakini pia hata kama haujawahi kupitia katika mikono yangu, lakini baada ya kusikiliza katika somo hili pia, utakapogundua na kuona nuru imewaka, ukagundua mahali hapa sio sahihi, unapaswa kutoka haraka ili usiendelee kuharibiwa. Kwa hiyo watumishi wa uongo wengi wameibuka, ndio maana nafundisha somo hili. Lakini namba 4, ili kulinda mbegu ya Mungu isiharibike. Kuna mbegu ya Mungu ambayo bado ni watu walio hai kiimani, ni watakatifu. Somo hili linasaidia kuwalinda wasiharibike au wasiharibiwe. Mbegu ya Mungu. Kuna vijana wamemaanisha wameokoka, mabinti wamemaanisha wameokoka, wamama wa baba wamemaanisha wameokoka, ni mbegu ya Mungu. Tena wanatafuta mbingu kwa machozi, ila wengine wameangukia mikononi mwa mbwa mwitu. Lakini wengine bado hawajaangukia mikononi mwa mbwa mwitu. Baada ya kusoma somo hili, taa itawaka, mbegu ile haitaharibika. Hebu sema mbegu ile haitaharibika. Sema mbegu ile haitaharibika. Namba 5, ili kujulisha ulimwengu mafundisho sahihi na imani sahihi ni zipi. Katika somo hili pia ulimwengu ujue mafundisho sahihi na imani sahihi ni ipi. Ndio sababu ya kufundisha somo hili, ili watu wajue mafundisho sahihi na imani sahihi ni ipi. Watu wajue mafundisho sahihi na imani sahihi ni ipi. Yesu ni nuru ya ulimwengu, inang'aa, na ile nuru inang'aa gizani. Na sasa Yesu anaenda kung'aa katika dunia, na watu kwanza kuona uchafu na giza lilipo na takataka zinazoendelea, na watu wengi wakapona, wakakimbia, wakatoka kwenye kuonewa. Amen. Hebu sema kujulisha ulimwengu. Kila mtu aseme, usiwe mbishi, sema kujulisha ulimwengu mafundisho sahihi Na imani sahihi ni zipi? Katika somo hili kuna mambo yafuatayo ambayo utayajua. Namba moja, imani potofu na misingi yake potofu. Lakini namba mbili, utakayoyajua imani au makanisa yaliyokuwa sahihi na sasa yamepotoka. Kwanza utajua katika somo hili imani potofu na msingi wake potofu. Alafu imani na makanisa yaliyokuwa sahihi na sasa yamepotoka. Imani potofu na msingi wake potofu utafahamu katika somo hili. Imani na makanisa yaliyokuwa sahihi na sasa yamepotoka. Lakini pia utafahamu watumishi potofu na misingi yao potofu. Watumishi potofu na misingi yao potofu. Watumishi potofu na misingi yao potofu. Lakini pia utajua watumishi waliokuwa sahihi lakini sasa wamepotoka. Watumishi waliokuwa sahihi lakini sasa wamepotoka. Watumishi waliokuwa sahihi lakini sasa wamepotoka. Andika kwa herufi kubwa namna ya kuwajua watumishi wa uongo walioharibika. Katika kujifunza somo hili lenye kichwa kinachosema jinsi ya kujua makanisa yenye imani potofu, wa kwanza anatakiwa kumulikwa ni mtumishi au watumishi waliopotoka. Wajue ukihamia popote baada ya somo hili, hata kama utahama hapa, ukihamia popote hutadanganywa. Nisikilize kwa makini. Na wale waliokishahama wako mbali, mikoa mbalimbali, walitoka mahali hapa, baada ya somo hili watarejeshwa, taa itawaka, watajua kwamba alipo ni sehemu sahihi au sio sehemu sahihi. Na wengine ambao hawakuokokea hapa ambapo mimi nachunga, lakini waliokokea makanisa mbalimbali, ikiwa wameangukia maeneo ambayo sio sahihi, watajua baada ya somo hili. Kumbuka ni nyakati za hatari, mafundisho ya uongo, manabii wa uongo, watu wengi watadanganyika na wala sio wachache. Mwambie jirani yako usikilize somo hili kwa bidii. Mwambie hata ukihamia popote hautadanganyika. Mwambie taa itawaka. Mwambie saa imefika ya Yesu Kristo kuanza kupokonya watu wote waliotekwa na kuingizwa kwa watumishi wa ovu na imani potofu. Mwambie taa imewaka. Mwambie taa imewaka. Mwambie utaona. Mwambie kwa nguvu, mwambie utaona makundi makundi yakitoka midomoni mwao na kwenda sehemu ambayo ni sahihi, wakapate neno la uzima. Namna ya kuwajua watumishi wa uongo walioharibika. Nisikilize kwa makini sana, hakuna ugomvi hapa. Watumishi wa uongo walioharibika, namna ya kuwajua. Namba moja, ogopa kusali. Hiyo usiandike, isikilize tu kwanza. Ogopa kusali, alafu ndo anza kuandika. Kwa watumishi wasio na watu wa kuwakemea wanapokosea, au wazazi wa kiroho, au mfumo anaojinyenyekeza katika huo hana, au hana wazazi wa kiroho au mfumo anaojinyenyekeza katika huo. Ogopa sana. Uliopo hapa kanisani na unayenisikiliza utayakumbuka mafundisho, nitakwambia sababu kwa nini. Ogopa watumishi wasio na watu wa kuwakemea wanapokosea, au wazazi wa kiroho, au hawana wazazi wa kiroho, au mfumo anaojinyenyekeza katika huo. Ogopa sana kusali kwenye makanisa ya namna hii. Ogopa sana kusali kwenye makanisa ya namna hii. Na mtu yoyote anayesikiliza aliyoko hapa na aliyoko nyumbani, kama huyo baba yako wa kiroho Huyo baba yako wa kiroho. Nafundisha hivi na unaruhusiwa kutukana na unaruhusiwa kuamini, kwa sababu watukanaji kwenye kizazi hichi wapo wengi, na wengine watakaotukana ni wale ambao watachomwa na mambo haya, na nitakupa sababu za msingi. Ogopa sana kusali kwenye kanisa la mtumishi ambaye hana mtu wa kumwonya anapokosea, au hana wazazi wa kiroho, au mfumo anaojinyenyekeza pale. Ogopa sana. Mtanikumbuka. Ogopa sana. Ogopa sana. Ogopa sana. Yaani huyu baba yako wa kiroho ni yeye tu, hana mwingine juu yake. Hana hata wenzake watatu wanne ambao huwa wanakaa kwa ajili ya kuongoza hilo dhehebu na kushauriana namna ya kufanya. Yuko yeye kama yeye. Nakupa siri kubwa. Ogopa sana. Hivi naanza kueleweka? Katibu, unanielewa? Nataka watoto hawa wapone. Na wewe ulioko huko, kama huyo anajiita nabii, mtume, mchungaji, mwalimu, mwinjilisti, yuko peke yake, ana mtu wa kumkemea anapokosea, ana mfumo au watu ambao wanaendesha ile kwa pamoja ile dhehebu. Kuna watu watachomwa, si wako hivyo. Na mimi sasa hivi ninavyohubiri, mimi sihubiri nitake sifa, wala sihubiri watu waniambie umehubiri. No, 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 hichi kipindi cha kuchomana. Kwa sababu hapo unaponiona baba yako, niliwahi kutaka kutoka kwenye dhehebu hili baada ya kuona kama kuna watu wananivizia, nikataka kutoka tena, nikasema ngoja niende kwa kijana mwenzangu ni mwenye mwamvuli mwingine, nikae pale chini yake ambaye hawezi kunisumbua sumbua. Mungu alinionya akaniambia, baki chini ya wazee hao, usitoke, usitoke. Nitakwambia sababu kubwa, usitoke. Mungu hapendi mtu awe juu juu. Kwa sababu iko shida. Hebu sema iko shida. Ngoja nisitoke katika pointi zangu hapa ambazo Bwana amenipa. Tuendelee. Andika, Mungu ndio mwanzilishi wa utaratibu na watu wajitishe katika huo. Mungu ndio mwanzilishi wa utaratibu na watu wajitishe katika huo. Efeso 4 mstari wa 11. Kitabu cha Efeso 4 mstari wa 11. Mungu ndio mwanzilishi wa utaratibu, itifaki, mifumo, na watu wajitishe katika huo. Efeso 4 mstari wa 11. Na mtumishi mmoja wa Mungu katika Biblia anasema kuna watu kwenu hawaendi kwa utaratibu. Utaratibu ni Biblia. Mungu ni Mungu wa mipangilio na ana sababu ya kufanya hivi. Nisomee mara moja Efeso 4 mstari wa 11. Alafu kitoka hapo tutafungua kitabu cha Matendo ya Mitume 9. Tutasoma pia kitabu cha Matendo ya Mitume 9. Mungu ndio mwanzilishi wa mifumo. Niko namba moja tu. Nataka kwanza tumuone huyu mtumishi wa hilo kanisa.
Efeso 4:11 Biblia inasema, naye alitoa wengine kuwa mitume
Naye alitoa wengine kuwa mitume. Hebu sema mitume. Endelea.
na wengine kuwa manabii
Na wengine kuwa manabii. Endelea.
na wengine kuwa wainjilisti
Na wengine kuwa wainjilisti. Endelea.
na wengine kuwa wachungaji na walimu.
Na wengine kuwa wachungaji na walimu. Kwa kusudi. Endelea.
Mstari wa 12, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu,
Punga mkono hivi, punga mkono hivi. Alafu mguse jirani yako wa kulia kushoto, mwambie tafadhali sana naomba usilale. Mwambie. Mwambie na usingizi ukianza kuja, simama mwenyewe, sema niko imara, alafu ukae.
hata kazi ya huduma itendeke,
Rudia kwanza hapo mtumishi wa Mungu tena.
kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu,
Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu,
hata kazi ya huduma itendeke,
hata kazi ya huduma itendeke. Nisikilize hapa. Nisikilize hapa. Hebu sema alichagua wengine Kuwa mitume, manabii, walimu, wainjilisti, wachungaji. Sema kazi yao moja, kumkamilisha mtu, kukamilisha kazi yake. Hakuna mtu anayeweza kufanya kazi peke yake. Sasa nisikilize, kama mtu wa Mungu katibu. Sasa hapa leo sifundishi mtume ni nani na kazi anazoweza kuzifanya, mwinjilisti ni nani, nabii ni nani, mwalimu ni nani. Nitaongea kidogo kwa juu juu. Kuna mtu anaitwa mtume, linatoka linaenda, lakini ni timu ile moja. Linatoka linaenda sehemu ambayo hakuna kanisa, uganga umejaa, uchawi umejaa, watu wanaabudu miungu mingine. Linakwenda pale, linaanzisha kazi ya Mungu, linaanza kupiga pambio, linapindua pindua zile madhabahu, watu wanamjua Kristo, wanaokoka. Wakiokoka anakuja mtu anaitwa mchungaji. Hakuna mtu anayefanya kazi peke yake. Anakuja mtu anaitwa mchungaji, anaachiwa na mtume. Mtume akai tena, kesha fungua, linakuja ni mchungaji pale, linaanza kuchunga watu, linakaa nao, linawalea. Mchungaji naye anasema kuna kitu mimi nimepungua, siwezi kujifundisha kwa undani zaidi kuhusu Roho Mtakatifu. Anamtafuta anaitwa mwalimu anayekuja kufundisha Roho Mtakatifu kwa undani mpaka wale wasiokuwa na roho wanajaa. Kanisa limekwisha anza, sio kazi ya mtume tena, anaitwa mwinjilisti tena kwa ajili ya kuongezea kazi tena. Wanawekewa mkutano, naye anasimama anasema haleluya, Yesu ni Bwana, tubuni, rudieni. Mchungaji anazidi kupokea. Nabii naye ni kama mwonaji, anaangalia. Ogopa kusali kanisa la mtu. Na maana kuna makanisa mengine, ngoja niwafumue fumue hapa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, hii kazi ya shetani ifumuke fumuke hapa. Hata yale makanisa ambayo mchungaji anahubiri mwenyewe peke yake miaka na miaka, muogope sana. Inaingia, afu unajua mimi niko kwenye zamu yangu. Alafu unavyozania kwamba utanizima, utanisikia sana kwa sababu niko kwenye zamu yangu. Kwa sababu sikiza nikwambie, kwa sababu kuna kitu kinaitwa karama. Karama Mungu hatoi zote kwa mtu mmoja, na kimpa anakuwa amemzawadia anavyojua, lakini anatoa hichi, anatoa hichi, anatoa hichi. Kwa hiyo kuna wakati anatakiwa hapa kanisani akaribishwe mtu ambaye ana karama ya kuponya na matendo ya miujiza. Hivi unanielewa? Unanielewa? Kusudi kuwakamilisha, kuwajenga Wakristo. Ni nani huyo anasema mimi ni mimi? Iko shetani nyuma. Hata kama Mungu amekujalia wewe ni mchungaji na una karama za kuombea na una karama mbalimbali, lakini bado kuna mtu unamhitaji. Hebu sema aha, nimeanza kuelewa. Anayenichunga ni nani? Anayemuonya anapokosea? Aha, sema aha, nimeanza kuelewa. Nimeanza kuelewa. Katika kanisa lake kuna utaratibu, ana wenzake ambao wanaweza kujadiliana kwa ajili ya kuendesha ile kazi. Mwambie kama hawapo, sema kama hawapo, kuna uwezekano wa imani za kina Kibwetere kuanza upya. Sasa Kibwetere wengine hawamjui. Alikuwa yuko Uganda huyu jamaa. Alikufaje Kibwetere? Au aliua tu ashika wake yeye akatoroka? Yeye alitoroka. Ndio haya mambo, mtu anayeongea ni mmoja, hakuna mkemea, anaona anapotoka, hakuna mtu wa kumwelekeza. Ni shida. Kuna siku atasema tukae hapa, tufunge kanisa, sasa hivi tunaondoka tunakwenda mbinguni, tunaomba petroli watu wawashe kanisa, tuwake. Si mko wenyewe tu.
Hiyo ni rahisi kutokea. Hiyo ni rahisi kutokea. Hiyo ni rahisi kuto. Nitakwambia mimi ni nani pia leo, utanielewa baba yako na utalielewa dhehebu hili ambalo nasimama nalo. Okay. Najua nasikia kuongea zaidi hapo, lakini kuna vitu vingi vizuri huko. Hebu soma Matendo 9 mstari wa kwanza hadi wa 6, nikupe siri hapo. Matendo 9 mstari wa kwanza hadi wa 6. Matendo 9 mstari wa kwanza hadi wa 6. Alafu huo hapo utaenda mstari wa 10 hadi 12 baadaye, na baadaye utasoma mstari wa 17 hadi 19. Anza kusoma kwanza mstari wa kwanza hadi wa 6.
Biblia inasema Matendo 9 mstari wa kwanza hadi wa 6. Lakini Sauli alizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana.
Sauli ndio huyu ambaye tunamuita leo Paulo. Hebu sema Sauli ndio huyu leo anaitwa Paulo. Sema kabla hajaokoka. Kila mtu aseme kama usemi mtu wa Mungu na kufuata hapo. Kesho kutwa nitatengeneza hapa litaji la majani. Kama usemi la kuwa na majani, tunakuja tunakuvisha hapo. Na tutakuwa na fimbo pia. Kama usemi tunakuambia simama, unasimama na fimbo hivi. Fuata haya maneno, ni ya muhimu sana. Hebu sema Sauli kabla hajawa mtume, hajaokolewa na Kristo, alikuwa anatesa kanisa. Tena Sauli ambaye ndo sasa anaitwa Paulo ndo mtu wa kwanza kujua anayewatesa watu wa Mungu anamtesa Yesu. Sauli ndo mtume wa kwanza kujua anayetesa watu wa Mungu anamtesa nani? Yesu. Maana alipotokewa Yesu anamwambia Sauli, Sauli. Sema huu nani wewe? Anamwambia mimi ni Bwana. Anamwambia mbona unaniumiza? Yaani kumbe anavyowapiga kina Stefano, anavyolichinja kanisa, anamuumiza Kristo. Na anayekuumiza wewe anamuumiza Kristo. Unapotaka kunidhalilisha mimi, unamdhalilisha Kristo. Unapotaka kuniaibisha mimi, unamwaibisha Yesu wangu. Unapotaka kuniua mimi, maana unataka kumuua Yesu wangu, nakwambia hautaweza. Hautaweza. Mimi niko ndani ya ubavu wa Kristo. Kuna wimbo mmoja wa tenzi unasema, yafiche ubavuni mwako maisha yangu. Alipochomwa mkuki ulitengenezeka mlango. Tunapokoka tunaingia, tunakuwa ndani ya Kristo. Huwezi kututoa kirahisi. Kuna viwango ambavyo Mungu anatupenda mpaka anasema anayekugusa wewe anagusa mboni ya jicho. Anagusa mboni ya jicho. Anaambia Sauli, Sauli, endelea.
Nasema nirudie, lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana,
Na kuanza kuwaua wanafunzi wa Bwana.
akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski
Akamwendea kuhani mkuu. Akataka kumpa barua za kwenda Dameski
zilizoandikwa kwa masinagogi,
zilizoandikwa kwa masinagogi,
ili akiona watu wa njia hii,
ili akiona watu waliookoka
waume kwa wake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu.
waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu.
Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski,
Alipokuwa akisafiri ikawa anakaribia Dameski anapokwenda kuua,
ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni.
ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Hebu sema kote kote nuru kutoka mbinguni. Na leo ikuangaze nuru. Amen. Sema ameni. Nuru ikikuangaza, mauaji yatatoka, uongo utatoka, umbea utatoka, zinaa zitatoka. Nuru ikikuangaza, utaangalia picha za ngono. Nuru ikikuangaza, akatokea mwanaume, giza lazima litoke. Endelea kusoma.
Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Akasema, u nani wewe Bwana?
Unani wewe Bwana?
Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe.
Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe.
Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda.
Simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Hebu chukua hii point, fanya hivi sikio. Hebu sema akaambiwa, simama uingie mjini, Nawe utaambiwa ya kupasayo kufanya. Niko katika pointi, anayekuchunga ni nani? Nisikilize Mr. President. Tatu, nisikilize. Yesu alikuwa na uwezo wa kumuongoza Sauli sala ya toba. Alikuwa na uwezo Yesu wa kumbatiza, maana yeye amejaa miujiza. Alikuwa na uwezo wa kumshushia Roho Mtakatifu. Yesu hataki viburi, hataki jeuri. Kuna mfumo alikwishaweka, kuna utaratibu alikwisha anasema, nuru umeiona, unaniudhi wewe, unaotesa watu wangu, unanisumbua mimi, lakini sasa toka, nenda mjini. Hey. Nenda mjini, nenda mjini. Hakuna mtumishi awezaye kuinuka bila mtu. Nenda mjini wewe, nenda mjini. Kuna joto langu liko kule limekutangulia, linaitwa Anania, litakwambia ya kupasayo kufanya. Unani wewe ambaye u peke yako katika huduma? Endelea mstari wa 12, wa 10 hadi 12, endelea.
10 anasema, basi palikuwapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania.
Dameski lilikuwapo li mwanafunzi mmoja jina lake linaitwa Anania.
Bwana akamwambia katika maono, Anania.
Bwana akamwambia katika maono, Anania.
Akasema, mimi hapa Bwana.
Akasema, mimi hapa Bwana.
Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu,
Bwana akamwambia, simama uende zako katika njia itwayo Nyofu,
ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia anaomba.
ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia anaomba,
Naye amemwona mtu jina lake Anania
naye ameshakuona wewe katika maono unaitwa Anania.
akiingia na kumwekea mikono juu yake
Ukiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena.
apate kuona tena.
Umesikia hapa? Hebu sema, mtumishi mtarajiwa Paulo anaunganishwa na mwanafunzi aliyekaa katika wokovu anaitwa Anania ili awekewe mkono, maana sasa ni kipofu, amekutana na nuru, ajui yoyote, anahitaji maelekezo. Hivi naeleweka? Naeleweka? Kwanza alipokutana na ile nuru akapigwa na upofu. Na tunasema nenda, kuna watu hapo, huwezi kutoka peke yako. Najua utakuwa mhubiri mkubwa, lakini lazima ujue kwamba Anania aliniwekea mikono. Najua utakuwa mhubiri mkubwa, lazima ujue Anania alinibatiza. Najua utakuwa mhubiri mkubwa, lazima ujue Anania aliniombea nguvu za Roho Mtakatifu. Ninajua. Na siku nyingine utashindwa kufahamu jambo fulani, utarudi kwa Anania. Hivi mnanielewa? Hebu sema kuanzia leo, anayenichunga popote atakapoenda, baba yake ni nani? Nyinyi hamtapotea watu wa Block T, mimi nawaambia. Alafu mimi usiniandikie, usinirushie clip yoyote kwamba muangalie kuna mtu anakutana kwenye mtandao. Huo muda sina. Wala siwezi kununua MB kuangalia watu wanaongea vitu vya ovyo. Hivyo vyangu nikisha toka. Mimi sijawahi kusikia mtu ananitukana kwenye mtandao. Ila nasiaga washirika wanasema kuna mtu anakutana. Ah, no. Achana nayo matakataka. Mimi sipo huko. Sipo huko. Sipo huko. Nina kusudi Mungu amenitia. Viwango vyangu sio vya kusikia matusi, sio kusikia matusi. Siko huko. Ni makosa kuweka hela kwenye simu yako ukanunua MB kuangalia matusi, kusikiza matusi au vitu visivyofaa kwenye simu ni makosa. Ni matumizi mabaya ya fedha. Wewe unaona mimi ndo wa kutukanwa na kusimama kwa sababu ya kutukana. Wewe unaniona hivi wewe unanionaje? Hebu niangalie vizuri. Wewe unaona mimi ndo wa kuacha kumtukia sababu ya kutukana? No, we. Alafu ngoja nikwambie sasa. Unajua kinachosaidia kufika hapa ni nini? Kufika hapa nilipo leo ni nini? Ni maneno mabaya ya watu. Kama wewe maneno mabaya huwa yanakupa kuchanganyikiwa, akili zako ndogo. Kilichonifikisha hapa ni maneno mabaya ya watu. Wakiinuka kunitukana mimi, ndivyo watakavyozidi kuniona ninavyostawi na kung'aa.
Wakaniita maskini, wakaniita omba omba, wakaniita msumbufu. Nikasema nimechoka kuomba tena. Pesa za malalamiko, pesa za masimango. Kama Mungu umeniita, ni maneno yao. Nikazalisha mke wangu, nikakaa kimya. Lakini sasa usitarajie kama kuna mtu huja kumuomba hela tena. Nimeshatoka. Yalionitoa ni matusi yao, yakasababisha nikaenda kwa uchungu kwa Mungu na kumwambia Mungu, lini na mimi nitaheshimika katika jamii? Lini wataniita na mimi ni mtu? Unasikia dharau zao, unasikia wanakutukana. Wewe unatukana, unasimanga, unakufa kufa. Wewe ulishaka kufa zamani, sio kwa sababu yale maneno. Wewe ulishakufa zamani. Mwambie jirani yako aga waulii watu kwa maneno. Mwambie labda kama ulishakufa zamani. Ah, se. Hiyo nimeongea Kinyakyusa sasa aisee. Yaani Mungu anisamehe sana. Mungu anisamehe sana. Nahubiri injili iliyo hai. Usiniambie hata siku moja kuna mtu anakutukana. Usiniambie. Niache. Sababu mimi sijawahi kusikia mtu ananitukana. Kwa hiyo usiniambie kuna mtu anakutukana. Sina muda. Vidole vyangu hivi havina muda. Kuna mahali nataka niende. Nafundisha kuwajua wachungaji na watumishi wanaoharibu watu leo. Na pamoja ni wale ambao hawana mtu wa kuwakemea wanapokosea. Paulo anakuja kuwa mhubiri mkubwa. Yesu anaanza naye, lakini amalizi naye, anamtuma aende kwa mtu ampe maelekezo. Hivi jamani, naeleweka? Naeleweka? Hebu soma mstari pale pale ile 9, bado kuna mstari hujasoma. Soma ule mstari wa 17 hadi 19, soma.
Anania akaenda zake akaingia mle nyumbani,
Anania akaenda zake akaingia mule nyumbani,
akamwekea mikono akisema,
akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma.
ndugu Sauli, Bwana amenituma. Yesu yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena.
Yesu yeye aliyekutokea katika njia ulioingia, ona tena Sauli, jazwa na Roho Mtakatifu.
Kajazwe Roho Mtakatifu. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba,
Huyo anaitwa Paulo aliyefanya mambo makubwa aliwahi kuwekewa mkono akiwa kipofu, macho yakatoka magamba. Liko limtumishi lilotangulia tena likamweka, yakatoka magamba pa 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 pa. Endelea.
akapata kuona, akasimama, akabatizwa,
Akaona, akasimama, sema akabatizwa,
akala chakula na kupata nguvu.
akala chakula na kupata nguvu. Hivi unanielewa? Simuona hakuna mtumishi peke yake. Haya sasa, kama ulikuwa na watu huku nyuma, saa hizi wako wapi? Njia ya kujua, nataka usipotee. Wengine mtatoka hapa, mtaenda sehemu mbalimbali, mtaajiriwa. Wengine ni waheshimiwa. Kuna siku mtatoka hapa, itabidi mwende mkaishi katika miji mikuu, mkakae huko kwenye mawizara makubwa, ila tu msinisahau mkitoka. Kumbuke tuliomba pamoja. Amen. Msinisahau. Mkumbuke yuko aliyetuombea. Mnanisalimia kwenye simu, na wakati fulani mnanikumbuka. Chochote pia ni mpango wa Mungu kwa jina la Yesu. Sababu lazima watu watoke, lakini huko utakapokwenda usiangukie imani potofu. Ukifika unaangalia ni nani huyu anayechunga hapa, anayeombea wafu wanafufuka ni nani, baba yake nani, chanzo cha imani yake ni kipi, ni nani anayemkemeaga anapokosea. Hebu sema point. Usiseme point, sema point. Kuna point ya Kiswahili na kuna point. Unaelewa? Unaelewa? Kuna wakati Yesu andika aliwatuma, tuko katika ile list namba 1, aliwatuma wawili wawili katika huduma. Luka 10 mstari wa kwanza hadi wa pili. Luka 10 mstari wa kwanza hadi wa pili. Luka 10 mstari wa kwanza hadi wa 10. Kuna wakati Yesu aliwatuma wawili wawili katika huduma. Soma Luka 10 mstari wa kwanza hadi wa pili. Soma Luka 10 mstari wa kwanza hadi wa pili. Soma.
Luka 10 mstari wa kwanza hadi wa pili. Alafu kutoka hapo utafungua Mathayo. Nitakwambia Mathayo ngapi baadaye. Soma. Luka 1, Luka 10 mstari wa kwanza hadi wa 10.
Luka 10 mstari wa kwanza anasema, basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake.
Hebu sema Yesu anawatuma wanafunzi wangapi wangapi?
Enendeni.
Tosha. Sema anawatuma wanafunzi wangapi? Andika sababu namba 1 ni kutiana nguvu katika majaribu. Kutiana nguvu katika majaribu. Kutiana nguvu katika majaribu. Unajua kuna watu wengine humu pia wanaweza wakatiwa nguvu kwenye majaribu anapoona mwenzake ameshinda katika hilo. Mfano, kama leo ikatokea Bwana aepushe jambo hilo, wakaingia wanajeshi hapa na mabunduki, watu wabaya, wakafunga geti hapo. Alafu wakasema leo tumekuja kuonyesha kwamba hii imani haitakiwi katika dunia. Wakanichukua hapa kiongozi, lakini mimi hawatakuja kunichinja. Mimi nitajua jinsi nitakavyoondoka. Wakanichukua hapa kiongozi, nisikilize hapa. Wakaonyesha mfano, wakakata kichwa nkaa, katengana na mwili, damu ikaruka. Shh, shh, shh. Wanasema ambao wako katika imani watoke nje na ambao wapo bado kwenye imani wabaki. Kuna watu wengine wanaweza wakasikia nguvu baada ya kuona damu imekatika. Kuna mtu amekubali akasimama akasema nami niko tayari. Wengine wakakimbia. Sababu moja wapo kutuma wawili wawili ni kutiana nguvu katika majaribu. Lakini mbili, kusaidiana. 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 Leo hii ni rahisi sana kama uko peke yako, ama akatokea mtu hapa akasema uko tayari kwa ajili ya Yesu Kristo, au na uko peke yako, unaweza kusema mimi hapa nilikuwa nimepita tunashangaa shangaa mara moja niache. Lakini hapa sasa hizi tunaweza tukaanza kusema na wenzangu hapo tena wanaenda, kashangaa moyo unainuka. Ili pia kusaidiana. Hebu sema kusaidiana. Ngoja nikufundishe kitu hapa. Nataka tumjue huyu mchungaji anayechunga hilo kanisa unalosali ni nani. Okay? Lakini pia tuone baadhi ya maandiko ambayo yanaonyesha umuhimu wa wawili wawili. Mathayo 4 mstari wa 9 hadi 12. Alafu tutasoma Mathayo 18 mstari wa 16. Alafu tutaenda Marko 14 mstari wa 13 hadi 14. Kwanza tusome tu Mathayo 4 mstari wa 9 hadi wa 12, alafu twende Marko tupiapunguza ya maandiko. Ni yako mengi sana.
4:9 hadi 12 Mathayo anasema akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Akamwambia Mathayo 4 mstari wa 9 hadi 12.
Ndio.
Takuwa nimekosea. Andika Marko 14 mstari wa 13 hadi 14. Hebu soma Marko. Soma Marko. Marko 14 mstari wa 13 hadi 14.
13 hadi 14 Marko anasema, akatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, nendeni zenu mjini, atakutana nanyi mwanamume amechukua mtungi wa maji, mfuateni. Na popote atakapoingia mwambieni mwenye nyumba, mwalimu asema.
Akawatuma wangapi hapo tena? Akawatuma wangapi hapo tena? Soma tena kile kitabu cha Luka 7 mstari wa 19. Alafu tutaenda Yohana 35 mstari wa Yohana 1 mstari wa 35 hadi 37.
Luka 7:19 anasema, Ndipo Yohana alipowaita wawili katika wanafunzi wake,
Hebu sema Yohana Mbatizaji akawaita wangapi? Katika nini? Katika wanafunzi wake. Akawatuma wapi? Endelea.
akawatuma kwa Yesu akiuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine?
Akawatuma wangapi? Soma Luka 7 mstari wa 19. Umesoma hiyo? Soma sasa Yohana 1 mstari wa 35 hadi 37.
Yohana 1:35 hadi 37 anasema, tena siku ya pili yake Yohana alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake, akamtazama Yesu akitembea, akasema.
Amesimama Yohana na wangapi? Amesimama Yohana na wangapi? Matendo 9 mstari wa 38. Soma. Tupate kwanza maandiko kidogo, nataka ni yasome some mengi hayo.
Matendo 9:38 anasema, na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu.
Akawatuma watu wangapi? Soma Matendo 10 mstari wa 7 hadi wa 8.
Anasema, na yule malaika aliyesema naye akiisha kuondoka, Kornelio akawaita wawili katika watumishi wake wa nyumbani na askari mmoja mtu mtaua katika wale waliomhudumia daima.
Akatuma watu wangapi? Akatuma watu wangapi? Kuna andiko moja unitafutie katika kitabu cha Mhubiri. Unitafutie ile andiko moja ile nitarudia kulisoma baadaye. Linaongea heri wawili kuliko mmoja, alafu akaongea vitu pale chini. Kitabu cha Mhubiri. Heri wawili kuliko mmoja, kuna maana akaongea pale mbili. Sasa andika, kiongozi ni mtu wa muhimu katika maisha ya mtu. Wakati anatafuta katibu ile andiko, kiongozi ni mtu wa muhimu katika maisha ya mtu. Kiongozi ni mtu wa muhimu katika maisha ya mtu. Heri kuwa wawili kuliko mmoja. Mhubiri ameeleza vizuri sana pale. Kiongozi ni muhimu katika maisha ya nini? Ya mtu. Andika, na kiongozi huwa ana kiongozi. Na kiongozi huwa ana kiongozi. Na watu wengi, hii point nikupe, au watumishi wengi wanapotaka kuharibika huwa wanatoka kwenye miamvuli au chini ya wazazi wa kiroho, alafu wanaanza kujitegemea. Watumishi wengi, nilinyosha hilo. Hebu sema, kiongozi ni muhimu katika maisha ya mtu, na kiongozi ana kiongozi. Sema, na watumishi wengi wanapotaka kuharibika huwa wanatoka chini ya miamvuli waliokuwa wananyenyekea kwao, au chini ya wazazi wa kiroho waliokuwa wananyenyekea kwao. Kwa nini? Kwa sababu akose mtu wa kumkemea anapokosea. Kwa wengine wametoka katika miamvuli ambayo walikuwa wako chini yao kwa sababu ya manyanyaso ya ile miamvuli, lakini bado huyo mtu atakapofungua dhehebu lake atatengeneza mfumo. Sema amen. Atatengeneza utaratibu ambao na yeye pia atajitiisha na kuwa chini. Sijui inaeleweka? Wengine huwa wanatoka katika miamvuli ambayo walikuwa wako chini yao sababu ya manyanyaso na baadhi ya tabia za kule, lakini bado atakapotoka hatakuwa pweke, bado kuna kitu atakitengeneza ambapo atajitisha, atapata mashauri. Hebu soma ile andiko la wawili kwanza.
Mhubiri sura ya 4 mstari wa 9 anasema, afadhali kuwa wawili kuliko mmoja,
Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja,
maana wapata ijara njema kwa kazi yao.
wapate ijara njema kwa kazi yao.
Kwa maana wakianguka
Wakianguka,
Mmoja wao atamwinua mwenzake.
mmojawapo atamuinua nani? Yaani anapotaka kuanguka au wakianguka, kuna kuanguka kwa aina nyingi. Kuna kuanguka kubaya na kuna kuanguka ambapo kunaweza kukasaidika. Lakini kuna kuanguka kwingine ambapo mtu anaanguka asaidiki, my friend. Umenielewa? Hebu sema sababu iko hapo nyingine. Sema akianguka anainuliwa. Amejikwaa kwenye matamshi, amejikwaa kwenye baadhi ya vitabia vinaanza. Yule wa pili anasema hapana, hapa kuna shida, tuliweke hivi. Si sawa watu wa Mungu? Hebu sema nitaogopa sana mchungaji ambaye yuko peke yake. Yaani lazima tunyoshe. Endelea kusoma hapo.
Lakini ole wake aliye peke yake angukapo,
Lakini ole wake aliye peke yake angukapo,
wala hana mwingine wa kumwinua.
wala hana mwingine wa kumwinua. Sasa kuna vijana wengi saizi ambao hawana miamvuli yoyote, hawana baba wowote wa kiroho, hawana watu wote wa kuwakemea. Sasa wakishatoka wakajitegemea, kuna mambo mengi yanaanza kuzaliwa, na ndio imani potofu nyingi zinatokea. Akiombea wanawake ameshika maziwa, hakuna kumfokea. Akiombea mwanamke analala juu yake, hakuna kumfokea. Akiombea mwanamke anakanyaga tumbo, hakuna kumfokea. Ni madhara haya. Lakini mimi leo siwezi nikafanya hivyo. Kuna watu watatoka huko juu. Wewe usifikiri hapa niko mwenyewe hapa. Mungu aliniambia utaharibika ukikaa peke yako au ukienda kwa huyo kijana hamtasaidiana. Kaa kwa wazee hawa. Ndio hawa wanawapaka watu mafuta sehemu za siri, hawana mtu wa kuwagusa. Toka kwenye kanisa hilo, usikae. Na wewe mtumishi, ninawaambia washirika watoke, wakuame, wasikae. Una mtu wa kukuonya unapokosea. Wewe ni hatari. Wewe ni hatari. Niko katika zamu yangu. Naitwa mchungaji Abiud Misholi. Tanisikia sana. Wewe ni hatari. Ndio hao unasikia anaombea wanawake kawavua nguo kwenye mitandao yako wazi. Laiti angelikuwa na baba, au wengine wana mababa, lakini mababa waliowazaa ni roho zao chafu. Wadada wanapita wanaogeshwa na vinguo vya ndani, wako kanisani. Ni nani huyu alianzisha kanisa? Baba yake nani? Huwa anaonywa na nani? Anashauriana na kina nani? Wanapanga mipango na kina nani? Ni nani? Sasa imefika saa ya kuanza kuwakwepa watu hawa. Wengi wao ni waharibifu. Hey, sawa. Niko imara. Niko imara. Yesu ameniita. Hawaharibiki watu ghafla. Na wengine ni watu walikuwa wako kwenye imani sahihi, wachungaji kabisa kwenye imani sahihi, nao kuharibika kwao pale wanapoanza kutoka na kuwa peke yao. Heri muwe wawili kuliko peke yako. Maana akianguka mwingine anamuinua. Hivi leo kuna watu katika somo hili wataanza kuona hata huyu baba anenelea ndo yale yale. Beba virago toka, wala barua ya safari usiombe, toka utapewa mbele ya safari. Barua ya safari usiombe, toka utapewa barua mbele ya safari. Kwa hiyo kuna vitu vingi vitaanza kuzaliwa na wachungaji hawa ambavyo havifai. Labda mimi ujue sasa leo, mimi unaye kuchunga mahali hapa. Mimi naitwa mchungaji Abiud Martin Misholi. Dhehebu nalolitumikia linaitwa EAGT. Naweza kana wewe unasali, unaulizwa unasali wapi, unasema tunaendaga tu kwa Abiudi. Sio kwa Abiudi, unasali chini ya mwamvuli wa EAGT. Nisikilize hapa.
Mwanzilishi wake ni hayati Dr. Moses Kulola. Ameniacha chini ya mababa. Askofu mkuu anaitwa Brown Mwakipesile na timu yake ya watu wanne, akiwepo makamu askofu mkuu, akiwepo katibu mkuu, akiwepo mtunza hazina, akiwepo mshauri mkuu. Mshauri mkuu ambao anatoa ushauri. Kuna mfumo wako viongozi wa kanda, wako maskofu wa majimbo ambao wakisikia leo Abiudi amezidi, wanashuka wanasema kanisa letu halina wauni, toka, lete kitambulisho, ufai kuwa mchungaji, huna sifa. Wakisikia leo nimeanza kuombea watu na wavua mashati, wanakuja haraka, wanagonga hodi, wanasema kwa utaratibu wa katiba tulionayo, wewe uko peke yako, hata mali zenyewe zina wadhamini wanaosimamia mali za dhehebu. Una nini wewe ulio peke yako? Una nini? Una siri gani? Watakuja maskofu, watapaki gari, watagonga hodi, wataingia, watasema tumekuja, baba yenu ameiacha imani na hivyo asije akawapoteza. Kuanzia leo tunatangaza kanisa hili halina mchungaji. Na mambo hayo ndio yanayotia nidhamu, yanatia adabu, yanatia adabu. Ogopeni sana wachungaji ambao hawana mtu wa kuwakemea, hawana mfumo. Ukiangalia sura za wazee wangu waliokabidhiwa imani hii, wameachiwa na hayati Dr. Kulola. Tukiangalia sura zao nasema kuna hekima napata pale. Nasema hakuna mchezo. Alafu wanaweka, kuna wanaosimamia kanda, wanaosimamia majimbo, wanaangalia utaratibu mpaka huku chini, alafu kuna mchungaji wa mahali pamoja. Siko peke yangu. Siko peke yangu. Na ndio maana huwa nakwambia ya kwamba usinitofautishe na mfumo, kwa sababu leo wametangaza tutoe mchango, kwa sababu si kanisa langu, tutoe mchango tuwapelekee. Niko hapa kwa sababu hawakusikia kuna shida. Wakisikia kuna shida, siko hapa. Na mimi mwenyewe ni miongoni kwenye baadhi ya kamati ambazo nami naweza nikawajibisha wengine. Hakuna mchezo. Hakuna mchezo. Nenda tu unasikia tu tukaanzisha tukanisa gapi. Yeye na nani? Yeye na mke wake. Wako wenyewe tu ndio wasemaji wa mwisho. Hivi na hivi. Bwana wa mabwana bwana. Achana na haya mambo. Achana na. Japo kwa kuna makanisa mengine yana mfumo na utaratibu, lakini na yenyewe yana mashetani. Hiyo tutaendelea kufundishana. Lakini nafikiri umeanza kunielewa vizuri. Umeanza kunielewa vizuri. Hebu sema baba yetu anatumikia dhehebu. Yuko chini ya mwamvuli wa EAGT. Anamtumikia Mungu chini ya mwamvuli wa EAGT. Ana wakubwa juu yake wanaomkemea, wanaomnidhamisha. Ndio maana unasikia tunaitwa Dodoma. Siwezi kukataa, wakubwa wameniita, kuna kikao. Mara kwa mara kuna semina elekezi, mnafundishwa, mnaambiwa kuna baadhi ya watu tunasikia wanataka kwanza kufanya mambo yasiyofaa. Kwenye dhehebu letu hatuko hivi, tuna misingi 16. Mazee amekaa anasema tumekaa tunaandika. Hakuna mtu anayeweza kulisha bila kulishwa. Ogopa watumishi hao. Wangapi wanaelewa? Hebu sema hakuna mtumishi anaweza kulisha bila kulishwa. Kwa hiyo askofu mwenyewe mkuu hayuko peke yake. Hebu sema askofu mwenyewe mkuu hayuko peke yake. Ana watu.
Ana makamu, ana katibu mkuu, anamtunza fedha, ana mshauri mkuu, ana wadhamini juu yake, ambazo hata mali zake, hata mali za kanisa lake, yani kiwanja na kanisa lake la askofu mkuu, bado hati akainayo yeye, amepeleka kwa wadhamini. Haleluya. Haleluya. Hamtapotea. Hii ni siri kubwa nimewapa. Ni siri kubwa nimewapa. Siri kubwa. Ndio maana unaona hamna mtu anaofokea. Wanaongea tu vitu vya ovyo kwenye mitandao. Analopoka kesho analopoka, kesho analopoka, kesho analopoka. Na kuna watu wanapenda kuonekana kwenye mitandao hata kama hana pointi, madam kila siku aonekane, lete kamera. Nishuti. Wewe wana my friend, usitusumbue wewe. Anaongea kila siku, unaongea nini? Kwa unaona watu wanafanya mambo ya wanasema Ukristo unachafuka. Wameingia watumishi wengi. Sio watumishi. Kuna mambo mawili. Kuna waliokuwa wa kweli wameharibika, kuna wengine moja kwa moja wametokea kwa shetani wakafungua makanisa. Hawa nao wanachafua sana, lakini taa inaenda kuwaka. Umeelewa? Kama umeelewa sema amina kwa nguvu. Hiyo ilikuwa namba moja. Namba mbili, bado tuko katika watumishi hawa. Namba mbili, lazima unapokwenda kwenye hilo kanisa uangalie tabia ya mtumishi. Namba moja, lazima uogope kukaa kwenye kanisa ambalo huyo mchungaji hana mtu wa kumwonya anapokosea. Alafu la pili, tabia zake. Kisha enda tu kwenye hilo kanisa au unasali kanisa hilo, unasikia mchungaji wako ni mzinzi, ana tabia mbaya, anaharibu mabinti, anafanya hivi. Yesu akufungue fahamu zako, toka haraka, huna sababu ya kukaa. Kama huyu baba ameamua kuumiza. Kuna mtumishi mmoja alikuwa anawaambia mabinti mabikra ya kwamba ili ukae kwenye ndoa yako ni vema baba akafungua njia. Na watu wanasali wapo, na wengine wanajua hicho kitu. Na pili, tutaangalia tabia za huyu mtumishi. Kama mmeona tabia zangu hazifai, mmesikia ya kwamba nafanya mambo ya ovyo, watoeni watoto wenu, watoeni wake zenu, tokeni mwende mbali. Msikae hata na mimi mwenyewe mkisikia hivyo, tokeni nendeni. Lazima tabia za watumishi hawa wote wenye tabia za ovyo hawa, toka haraka, usisali kwake wala usizane atakuja kubadilika. Atabadilishwa na nani ikiwa tu mtu wa kumfokea hana? Hebu sema tabia za mtumishi anayetuchunga ni za muhimu. La tatu, kama mtumishi huyo anatumia karama ya uponyaji kulipiza fedha, toka haraka, usiombe barua, tutakupa mbele ya safari. Kama mtumishi huyo anatumia karama ya uponyaji kulipiza fedha, toka haraka. Tunajifunza, kichwa kinasema jinsi ya kujua makanisa yenye imani potofu. Tumeanza na watumishi wao, kwanza kuona baadhi ya tabia. Kwanza, moja, hana mtu wa kumkemea anapokosea. Mbili, tabia zake. Tatu, ikiwa anatumia kipawa cha Mungu kulipiza fedha, ondoka haraka, sio mtu sahihi wa kukaa chini yake. Tusome maandiko. Tusome maandiko. Tuanze na Mathayo 10 mstari wa 5 hadi wa 8. Alafu tutasoma Matendo 20 mstari wa 32 hadi 35. Alafu tutaenda Wakorinto wa pili 12 mstari wa 14. Mathayo 10 mstari wa 5 hadi wa 8. Matendo ya Mitume 20 mstari wa 32 hadi 35. Na Wakorinto wa pili 12 mstari wa 14. Soma mtumishi wa Mungu.
Mathayo 10:5 hadi 8, Biblia inasema, hao tenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie.
Akawatuma.
Endelea.
Afadhali shikeni njia ya kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Endelea.
Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia.
Hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, Toeni bure.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure. Toeni bure. Washirika, hebu sema wakoma kutakasika. Sema vipofu kuona. Sema pepo kutoka. Sema magonjwa kupona. Sema ni huduma ya bure inayotolewa na Yesu Kristo kwa mtumishi wake, na yeye atoe bure.
Msichukue dhahabu wala fedha.
Inatosha. Hebu sema mmepata bure, toeni bure. Hebu soma hicho kifungu kingine nilichokuambia hapo mara moja. Twende vifungu vingine hivi mara moja, alafu nikupe maneno hapo mazuri sana ya kukusaidia. Soma pia kitabu kile cha Matendo 20 mstari wa 32 hadi 35 na Wakorintho wa pili 12 mstari wa 14. Soma.
20:32 hadi 35 Matendo anasema, basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu,
Basi sasa hebu niangalie usoni, niangalie usoni, niangalie usoni. Haya maneno nimeyasoma jana usiku nikafika mbali sana. Paulo anasema sasa ninawaweka katika mikono ya Mungu. Ni kama anawaombea maneno ya kuwabariki. Ni kama anawaga kuna mali anakwenda. Sema naweka katika mikono ya Mungu. Niangalie usoni hapa, endelea.
na kwa neno la neema yake
Na kwa neno la neema yake
ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi
ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi
pamoja nao wote waliotakaswa.
pamoja na wote waliotakaswa.
33 anasema, sikutamani fedha wala dhahabu
Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu.
wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu
Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yao
na ya wale waliokuwa pamoja nami.
na ya wale waliokuwa pamoja nami.
Katika mambo yote nimeonyesha kuwa
Katika mambo yote nimeonyesha ya kuwa
kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge
kwa kushika kazi hivi imepasa kuwasaidia wanyonge.
na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu, jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea.
Na yakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Paulo nawacha katika mikono ya Mungu. Niangalie hapa, nawacha katika mikono ya Mungu. Nimetumika nanyi siku zote, sikutamani fedha wala nguo wala mali ya mtu. Nataka nikupe point sasa. Nataka nikupe point sasa. Kama kuna watu wangeza kuangisha wangekuwa matajiri wa kutupa na wenye fedha zilizokuwa za kawaida ni wale mitume. Kwa sababu moja, walikuwa wanatenda miujiza kwa jina la Yesu isiyokuwa ya kawaida. Wafu wanafufuka, vipofu, vimvuli vinaponya watu. Paulo alikuwa na ushawishi mkubwa sana kwa Wakristo. Na Wakristo ukienda katika Matendo ya Mitume 4 walikuwa tayari kabisa kutoa vitu vyao ili viwasaidie watu. Lakini Paulo kwa maongozi ya Roho Mtakatifu na ule upendo wa Injili akutumia vile vipawa kukusanya mali. Hebu soma Matendo hiyo 4 uone Wakristo walivyokuwa tayari kutoa fedha. Matendo 4 na ule mstari wa 34 hadi 35. Alafu utaruka mstari wa 37. Matendo 4.
Matendo 4:34 hadi 35 anasema, wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji,
Kanisa la kwanza walikuwa watoaji. Wanasema hakuna mtu miongoni mwao aliokuwa mhitaji.
kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza,
Watu, hebu sema watu walikuwa na viwanja, walikuwa na nyumba, waliziuza
Wakaileta thamani ya vitu vile vilivyouzwa,
Wakaleta thamani ya vitu vile vilivyouzwa.
wakaiweka miguuni pa mitume.
Waliweka wapi? Waliweka wapi? Nyumba ziliuzwa, viwanja viliuzwa. Utoaji sio kwa wa kawaida. Sadaka sio za kawaida. Matete kauza nyumba yake, huyu kauza nyumba yake, huyu kauza kiwanja, kasema ana nyumba nyingine, basi ya pili ya kwa nyingine. Fedha walikuwa wanazipokea nyingi. Walichokifanya na wao wakawa wanagawa.
Kila mtu akagawiwa kwa kadiri ya alivyohitaji.
Kila mtu akagawa kwa kadri alivyohitaji. Wewe ni mimi mtaji milioni 1 tu, chukua hii. Wewe ni majitu ambayo ile neema na ile karama na ule uwezo wa kutenda miujiza hawakuifanya kuwa sehemu ya kujikusanyia vipato. Hata walipovipata bado walisaidia wengine.
37 anasema alikuwa na shamba akaliuza,
Soma. Alikuwa na shamba akaliuza.
akaileta fedha akaiweka miguuni pa mitume.
Mwingine huyo naye akaleta fedha akaweka miguuni ya mtume. Kwa kulikuwa kuna utoaji uzani, walikuwa wale jamaa hawana hela, zilikuwa zinatoka. Njia nyingine ya kuwajua na kukataa na usali mahali pale. Ukiona tu huyu mchungaji anaanza kutumia kipawa na karama ya uponyaji kulipiza hela, toka haraka. Barua usiombe, toka haraka. Nafundisha. Nafundisha, toka haraka. Toka haraka. Na wala wewe usiende kusali kanisa la hivyo. Ngoja wewe nikufundishe kitu cha ajabu sana leo. Kitu cha ajabu sana leo. Okay. Watu tusome hapa. Nikwambie maneno hapa. Soma kile kitabu cha Wakorintho wa pili 11 mstari wa 7 hadi wa 9. Hapo tutamwona Paulo kuna kitu kinamtisha katika nidhamu ya kumtumikia Mungu. Soma hapo. Wakorintho wa pili 11 mstari wa 7 hadi wa 9. Alafu tutaenda kwenye Petro wa kwanza 1 mstari wa 18 hadi 19. Soma.
Korinto wa pili sura ya 11 mstari wa 7 hadi wa 9 anasema, je, nalifanya dhambi kwa kunyenyekea ili ninyi mtukuzwe?
Je, anajieleza Paulo, sema nalifanya dhambi kwa kunyenyekea ili ninyi mfanyeje? Hebu sema ili sisi tutukuzwe. Maana hebu sema manake hivi, niangalie usoni. Au sema nalifanya dhambi ili nyinyi mtukuzwe. Manake ni kwamba umefungua shule, unapata fedha nyingi, na kuna maagizo kwenye Biblia pia wanaokuagiza kula na madhabahu. Lakini kuna wakati nimewaombea na rehema na baraka nyingi muende nayo. Nimefanya dhambi mimi kuwa hivi nilivyo ili nyinyi mtukuzwe. Endelea kusoma hapo na point pale.
Anasema kwa sababu naliwahubiri injili ya Mungu bila ujira,
Naliwahubiri injili ya Mungu bila nini? Bila hebu sema bila mshahara. Naliwahubiri injili ya Mungu bila, ndo sasa hivi nimekuwa na dhambi kwa sababu sijawalipiza. Ni watumishi ambao, narudia pointi, hawakutumia vipawa vya Mungu kupata mali. Endelea.
naliwanyang'anya makanisa mengine mali yao, nikitwaa posho langu ili niwahudumie ninyi. Nami nilipokuwa pamoja nanyi na kuhitaji, sikumlemea mtu.
Nilipokuwa pamoja nanyi na kuhitaji sikumlemea mtu.
Maana hao ndugu waliokuja kutoka Makedonia walinipa kadiri ya mahitaji yangu
Kuna watu ambao waliinuka, ambao Mungu anainua. Anasema waliinuka Makedonia, anasema walimpa mahitaji yake, akaridhika katika hayo.
yake.
Yaani kuna mtu anatokea tu anasema kwamba Mungu nisaidie mimi niweze kuangalia nyumba ya mtumishi wa Bwana. Paulo akaridhika nao, wakamletea chakula, akamletea nguo, akasema inatosha. Sikuweza kusema kwa sababu nimefufua mtu wako, ulipe hela.
Nami katika mambo yote najilinda nafsi yangu nisiwalemee hata kidogo, tena najilinda.
Najilinda nafsi yangu nisiwalemee hata kidogo, tena najilinda. Sasa nataka nitume neno hapa, alafu nitataka watu watubu kwenye hilo neno kwa jina la Yesu. Na tena nataka nilitume neno huku. Ukimwona mchungaji yoyote anakwambia Uponyaji utaupata kwa kununua maji 1500. Usiende hilo kanisa, toka haraka. Uponyaji utaupata kwa kununua udongo, kijiko shilingi 1000. Usiende, toka haraka. Toka haraka. Usisali hapo, waache hao walioyazoea hayo. Ukiona mchungaji anasema nakuuzia chumvi ili upate uponyaji, toka haraka. Kwa nini? Soma Petro. Kwa nini? Soma Petro. Soma Petro. Soma Petro wa kwanza hiyo 1 mstari wa 18 19. Soma Petro. Soma Petro. Kwa nini? Soma.
Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 hata wa 19.
Soma.
Anasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo,
Mmekombolewa si kwa vitu viharibikavyo,
kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa
kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa
mlioupokea kwa baba zenu,
mliopokea kutoka baba zenu. Hebu sema mwenendo usiofaa. Mwenendo usiofaa tuliorithi ni pamoja na maulevi, ni pamoja na mazinaa, ni pamoja na makasa, ni pamoja na mavisukari, ni pamoja na magonjwa ya kurithi. Ndio mwenendo mbaya. Anasema huo hatujatoka kwa fedha, hatujatoka kwa dhahabu, iko damu inayotutoa. Msifananishe na 1500, msifananishe na 1300, msifananishe. Ukiona mchungaji anakuambia kuniona ni 200,000, ni 1,000,000, toka haraka. Ni shetani.
bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila,
Tumekombolewa kwa damu ya thamani ya mwana kondoo asiye na hila, asiye na waa.
asiye na waa, asiye na waa, yaani Kristo.
Yaani Kristo. Kansa yetu itatoka kwa damu ya Yesu Kristo. Presha yetu itatoka kwa damu ya Yesu Kristo. Ulema wetu utatoka kwa damu ya Yesu Kristo. Dhambi za ulevi zitatoka, sio kwa fedha. Niko katika zamu yangu. Na kuna marafiki zangu wanatumia vitu hivi. Niko katika zamu yangu. Niko katika zamu yangu. Niko katika zamu yangu. Msiende kwenye makanisa hayo. Ukihama hapa ukaenda Mwanza, ukaenda sema usiende kwenye makanisa hayo. Usiende. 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 Ni makosa mateso ya Yesu kuwa uchi, kupigwa mijeledi 40, kuchomwa mkuki, taji ya miiba kichwani, alafu kuamini ya kwamba atakusaidia kwa 1000. Umefanya dhambi. Umefanya dhambi. Umefanya dhambi. Umefanya dhambi. Umefanya dhambi. Mliyenunua maji mmefanya dhambi. Mliyenunua udongo mmefanya dhambi. Mmefananisha Yesu kukaa uchi wa mnyama. Yesu asingekubali kukaa uchi wa mnyama. Kama ilikuwa 1000 inaweza kukuponya, asingekubali. Asingekubali. Asingekubali kama 50,000, 1,000,000, asingekubali. Lakini kilichokuwa kinatakiwa ni damu. Kilichokuwa kinatakiwa ni damu. Tokeni makanisa ya kununua chumvi. Tokeni makanisa ya kununua vitambaa. Tokeni makanisa ya kununua maji. Wanamkosea Yesu. Wamekidharaulisha kifo cha Kristo. Wameondoa thamani ya uzima. Wanasema kwa mateso haya nitatoa bure. Ya maka. Mtu paka anakufa kwa sababu hana hela ya kununua uponyaji. Kwa mateso haya nitatoa bure. Wako kwa ajili ya matumbo yao, kujinufaisha. Watumishi wa uongo, matapeli, walioingiwa na tamaa za dunia, wamemsaliti Kristo, wamepuuza injili ya msalaba. Tokeni kwao, usisali kwao, usiende. Moja, hana mtu wa kumkemea anapokosea, tabia zake mbaya. Tatu, anatumia kipawa cha Kristo kulipiza fedha. Ngoja uone Petro Alafu nikwambie dhambi yako iko wapi. Na kama uko hapa ulinunua maji kwa siri, ukanunua udongo kwa siri, ukanunua chumvi, una kitambaa, lazima uje utubu hapa nikuongoze sala ya toba. Na wale wajue kwamba nakutubisha, niko katika saa na zamu yangu. Naitwa Mchungaji Abiud Misholi. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume 8 mstari wa 18 hadi 24. Kitabu
8:18 hadi 24, kitabu cha Matendo, anasema hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu
yule mchawi alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu
kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa watu fedha akisema,
kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kutoa fedha akisema,
nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemweka mikono yake,
nipeni na mimi uwezo huo, ili kila mtu nitakayemweka mikono yake, nitakayeweka mikono yangu
nitakayemweka mikono yangu, apokee Roho Mtakatifu.
apokee. Mchawi ametamani kipawa cha Roho Mtakatifu na yeye akawawekee watu. Endelea.
Lakini Petro akamwambia,
Petro akamwambia,
fedha yako na ipotelee mbali
fedha yako na ipotelee mbali. Sikiliza, Roho Mtakatifu ambaye anamtaka huyu Simoni ndio Roho Mtakatifu anayetoa zile karama, matendo ya miujiza, matendo ya kuponya, neno la maarifa.
pamoja nawe,
Unapomtaka kwa fedha, jibu lake ni hili: upotelee mbali wewe na hiyo fedha yako. Na wewe uliyenunua vitu hivi, neno hili linakuhusu. Umepotelea mbali wewe na hiyo fedha yako. Kwa nini? Endelea.
Kwa kuwa umedhania ya
Kwa kuwa umedhania ya kuwa
karama ya Mungu yapatikana
karama ya Mungu yapatikana kwa mali,
kwa mali, huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili,
huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili,
kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu.
kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu.
Basi tubia uovu wako huu,
Basi tubia uovu wako. Wewe uliyenunua maji kanisani hapa EAGT Block T, tubia uovu wako.
ukamwombe Bwana,
Wewe uliyenunua udongo, tubia uovu wako. Uliyenunua chumvi, tubia uovu wako. Tubia uovu wako. Tubia uovu wako. Ulienda kumuona mchungaji ukatoa milioni 1, tubia uovu wako. Yesu hajawahi kuonwa kwa fedha. Tubia uovu wako. Tubia uovu wako. Come on. Tubia uovu wako. Tubia uovu wako. Tubia uovu wako. Tubia uovu wako. Wewe unanunua mafuta, unanunua mafuta ili upate uponyaji. Tubia uovu wako.
ili kama yamkini usamehewe fikra hii ya moyo wako. Kwa maana na kuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu. Simoni akajibu akasema,
Inatosha. Kila mtu aliyefanya haya ana uovu. Niko kazini. Niko kazini. Niko kazini. Na sina rafiki na sina ndugu. Ila nimesimama hapa kwa amri ya Bwana. Nikusanye watu wengi waliopotea, wajue aina za watumishi walionao, ambao wana imani potofu na makanisa yameharibika. Watoke huko, Yesu anawataka waende mbinguni. Muda umekwisha, dunia imeharibika, tuko mwishoni. Tusiposema haya tutakemewa, tutaulizwa kwa nini hamkuyasema huku mnayajua. Nakupa mafundisho. Kuna mtu aliambiwa upotelee mbali wewe na fedha yako. Huenda hata wewe umepotelea mbali kwa sababu ya kudhani uzima unapatikana kwa fedha. Kwa nini? Ni hatari kununua uponyaji na ni dhambi kununua uponyaji. Moja, umeshusha thamani ya damu ya Yesu na mateso aliyoyapata. Umeshusha thamani ya damu ya Yesu na mateso aliyoyapata. Lakini mbili, umedharau kifo. Umedharau kifo chake. Umedharau kifo chake. Lakini tatu, andiko linasema upotee mbali. Umepotea mbali. Upotelee mbali. Andiko linasema upotelee mbali wewe na fedha yako. Hiyo ni namba 3.
Dalili ya kuwajua watumishi hawa wa uongo na wanaoharibu imani ya kweli. Namba 4, kila siku mafundisho yao ni uponyaji na mafanikio. Kimbia kanisa hilo wala usisali. Kanisa ambalo kila siku linafundisha mafanikio na uponyaji, kimbia wala usisali. Sio kanisa sahihi la kukaa. Kimbia. Kuna watu wanateswa, hawajafundishwa namna ya kushinda dhambi na uovu. Hawajafundishwa hamu na kiu ya kwenda mbinguni. Hawajaambiwa madhara ya dhiki kuu na mpinga Kristo. Hawajaambiwa kwamba kuna siku za mwisho. Kila siku wanafundisha uponyaji na baraka. Kimbia kanisa hilo. Namba 5. Hapa sitasoma maandiko na kimbia haraka nimalize hizi. Namba 5, msisitizo wao sio katika maisha matakatifu na uzima wa milele. Hizo ni alama za kujua watumishi wa uongo. Msisitizo wao sio katika maisha matakatifu na uzima wa milele. Ondoka haraka hilo kanisa. Kimbia haraka utoke. Msisitizo wao sio katika maisha matakatifu na uzima wa milele. Msisitizo wao sio katika maisha matakatifu na uzima wa milele. Namba 6, dhambi kwao ni kawaida, haikemewi na si kitu cha kuumiza na kuchukiza. Dhambi kwao ni kawaida, haikemewi na si kitu cha kuchukiza wala kuumiza. Hawaumizwi na ulevi wa mtu. Wanaumizwa na kwa nini hujatoa sadaka. Eti wanaumizwa na kansa yako kuliko wanavyotembea na mke wa mtu. Eti hao wahubiri wanaumizwa na utasa wako kuliko ambavyo unatembea na mume wa mtu. Eti hao wahubiri wanaumizwa na umaskini wako kuliko unavyoangalia picha za ngono na kufanya uasherati. Hawana muda kwao, si kitu cha kuumiza dhambi, si kitu cha kuumiza wala cha kuwasumbua. Eti wao wanasumbuliwa kwa nini wewe hauna duka? Nyinyi watu, Biblia hii nasema hivi, nisikilize. Ni faida gani mkapata vitu vyote kisha mkaukosa uzima milele? Tafuteni kwanza ufalme wangu na haki yangu, mengine nitayazidisha. Anasema mkono wako ukikukosesha kata, jicho ng'oa, nenda mbinguni chongo kuliko kwenda jehanamu una macho mawili. Msisitizo wa Kristo ni roho. Msisitizo wa Kristo ni maisha matakatifu. Eti wao hawaumizwi na dhambi. Mungu anataka msipotee. Popote utakapohamia, unapoyaona mambo haya, mchungaji wa namna hiyo, usisali kwake. Na kama wewe tayari umekwishaangukia, toka haraka. Hizi dalili ninazokufundisha. Bwana anataka kutengeneza kanisa. Anataka kunyakua watu wake. Anataka kuwanasua kutoka sehemu mbalimbali. Sababu nyingine, ibada zao hazina mguso wa kimungu unaohukumu dhambi na kuleta toba kwa watu. Ibada zao hazina mguso wa kimungu unaohukumu dhambi na kuleta toba kwa watu. Kuna mguso wa kimungu ambao unasababisha katika ile ibada mtu aseme, kwa nini mimi namsaliti mke wangu? Kwa nini mimi na nyumba ndogo? Yani ibada ile. Kwa nini mimi ni mlevi? Yani ina mguso, ina nguvu, ina hukumu, ina shtaki maovu. Alafu unaona watu kila siku wanasema nataka kuokoka. Nataka kuokoka. Ukiona hakuna hii kitu, usiende kusali kwenye makanisa hayo. Kokote utakapohamishwa kikazi, usiende kusali makanisa. Kuna kitu utakiona sasa kwenye mikutano unaenda kuifanya na kanisani hapo utakiona. Kuna kitu utaanza kukiona sasa, kwa sababu ni saa ya Bwana. Utaanza kuona wakati wa sifa, wakati wa kuabudu. Utashangaa saa nyingine kabla mhubiri hajasimama. Utaanza kuona, nakwambia hapa. Utaanza kuona wenye dhambi wakipita mbele wakilia machozi. Unaona wanapiga magoti hapa, mwimbaji wa sifa anaimba. Unasema nini? Anasema ni mwovu. Nataka Mungu anisamehe. Watu hawajui Wanadhani wako tu sehemu sahihi. Bwana akasema fundisha haya, nataka nikupe kanisa liko duniani limetapakaa, limetawanyika. La mwisho kwa leo, hawajali kuhusu muonekano wa nje wa waumini wao. Ukija umevaa nusu uchi sawa, hakuna hata siku moja akasema msivae hivi. Hawajali muonekano wa nje wa waumini wao. Umevaa masuruali yako nyumbani mwa Mungu na duniani huko ndo mavazi yako. Hebu ngoja hii utaikata, nitaituma iende mbali. Hebu niulize nyinyi wanaume, unapomruhusu mke wako kuvaa nguo zinabana na masuruali yanabana, hivi huku mtaani wengine wanafaidika na nini? Au yani ni nini hasa huku mtaani ambacho unakifanya mtaani? Au unamkomoa nani? Kuna mambo haya sasa. Na ndio maana mke wako anaitwa demu, haitwi mama, kwa sababu ya nguo unazomvisha. Na demu siku zote hatafunza watoto, naye atazaa mademu. Lakini umemuingiza kwenye kosa jingine. Kuna watu wanaozini naye kwa kumtamani, ambao ni Biblia. Wakimwangalia kwa kutamani, wanazini naye. Walishe mke wako njia za heshima. Mchungaji, usipuze. Mungu hakuja kutengeneza kundi la wauni, alikuja kuwatoa wauni, kuwafanya wenye haki na kuwafanya watu wa heshima. Makanisa yoyote ambayo hayajali muonekano wa nje, tokeni. Dunia inamvua mwanamke nguo, inamchezesha kwenye televisheni akiwa na nguo ya ndani. Kanisa kazi yake kumvisha mwanamke nguo. Makanisa yote ambayo hayajali muonekano wa nje, kimbieni. Ni imani potofu na mafundisho potofu. Hayajali muonekano wa nje, muyakimbie. Niko katika saa yangu, sijatumwa na wewe. Yuko atakayeniuliza. Muda ni mchache. Kondoo wametawanyika, awali wakashiba, wananyonywa na kuliwa. Enyi wanadamu, enyi wanadamu, mshahara wa dhambi ni mauti, karama ya Mungu ni uzima wa milele. Vitu mnavyovikimbilia havitawajenga. Na tunapoelekea, dunia inaenda gizani. Mtoto wa mwanamke amelawitiwa, wakaona haitoshi, wakambaka, wakaona haitoshi, wamefanya shoga, wakaona haitoshi. Sasa wanamteka, wanamtoa figo, kori makanda. Wakati wewe bado unauza mafuta na maji, wakati ukemei maovu, wakati bado ukemei dhambi, wakati bado huoni dunia inavyoenda kwenye korongo, natangaza kuniona ni milioni 1, upotelee mbali mlaaniwa mkubwa. Yesu anakukataa. Simama juu. Dokiri masai na mandoshete. Fumba macho yako. Domo damadokata. Simama juu. Simama juu. Fumba macho yako. Shikora makanda. Na wewe uliwahi kuchukua mafuta kwa siri ukanywa, ukanunua udongo ukauweka nyumba yako, njoo hapa mbele mara moja. Ulinunua kipawa cha Mungu, ukadhani mateso ya Yesu ananunua kwa 1000, yanunua kwa 2000, ulifanya kwa siri. Njoo mbele mara moja. Njoo mbele mara moja kama uko ulifanya hayo mambo. Yesu akusamea, akuhurumie, usije ukapotelea mbali. Wewe unayedhani uzima unapatikana kwa mafuta ya 1500, come on. Fumba macho yako, nyosha mikono yako juu. Yesu anaumia, Yesu anateseka, Yesu anapata tabu. Kanisa liko kwenye korongo, liko gizani, liko gizani. Yesu anasema mimi naenda kufa, naenda kuonewa. Kina Petro Hawajakombolewa watu kwa vitu vinavyoharibika. Kama nimetoa damu hii, basi mmepokea vipawa hivi bure, toeni bure. Sorry de sada damonda sakanda. Bwana kusamehe, Bwana akuhurumie, Bwana kufungue. Iamini damu ya Yesu iliyomwagwa bure kwa ajili yako. Alikuwa uchi wa mnyama ili upone kansa. Alikuwa uchi wa mnyama ili upate watoto. Utawapata kwa 1500, wala kwa kumuona mchungaji kwa 1,000,000, bali kwa mlango ule uliofunguka ambao chanzo chake ni msalaba. Nyosha mkono juu, sema Bwana Yesu, naomba nihurumie, naomba nisamehe, naomba nitakase. Mimi ni kipofu, sijui mambo mengi, nisaidie Bwana, nitetee Bwana, niponye, nipe kukupenda, niepushe na imani potofu na mafundisho potofu, niepushe nayo, nifishe ni mwisho wa dunia, nitetee, nisaidie, rehema zako zinifunike na kusamehe makosa yako. Kwa kule kudhani uzima unapatikana kwa 1500, kwa kule kudhani uzima unapatikana kwa 5000. Simoni akamwambia Petro, akamwambia yule mchawi, upotelee mbali wewe na fedha yako, kwa kuwa umedhani kipawa cha Mungu kinapatikana kwa fedha. Roho Mtakatifu hapatikani kwa fedha, wala karama zake hazipatikani kwa fedha. Bwana amewasamehe makosa yenu. Bwana, shika mkono wako kichwani. Bwana afungue fahamu zako, maana wale wasalio katika makanisa hayo wamefungwa fahamu zao na akili zao zimetiwa giza, hawajazukiwa na ile nuru wala hawajaijua. Sasa Bwana wa majeshi akufungue wewe, akusaidie wewe, hiyo akili yako aitie nuru. Giza lolote lisikufunike, giza lolote lisikuatamie. Ukienda mahali wewe unaona, unajua, Roho Mtakatifu acheke na kufurahi ndani yako kwamba hapa ni mahali sahihi pa kusali. Aumie ndani mwako, hapa sio pa kusali, utoke haraka. Damu ya Yesu ikusaidie. Punga mkono wako juu, sema ninapokea maombi haya. Nyosha juu sana, sema ninapokea maombi haya. Sema napokea maombi haya. Rudi kakae, rudi kakae. Sema napokea maombi haya kwa furaha na kwa imani, na kwa pointi hizi nilizofundishwa sitapotea. Kwa jina la Yesu, amen. Keti.